Njia pekee ambayo inaweza kuwasaidia kutatua migogoro bila kuingia gharama, lakini pia ni inachukua muda mfupi, lakini cha msingi kabisa inawapa fursa ya kuongea kwa pamoja, mnajadiliana tatizo lenu, mnaona viini vya tatizo, halafu mnapata nafasi ya kutatua tatizo lenu nyewe wenyewe bila ya mtu wa tatu, kama inavyokuwa mahakamani kwamba nyewe mnajieleza mbele ya mheshimiwa jaji au hakimu, halafu yeye ndo anawaamulia. Lakini kwenye usuluhishi au upatanishi, nyewe wenyewe ndio mnatafuta utatuzi wa ule mgogoro wenu. Kwa hiyo ina faida kubwa, kwa sababu unaridhika na kile kinachoamuliwa pale, na maamuzi yanakuwa ni ya baina ya wale wenye mgogoro wenyewe. Msuluhishi au mpatanishi, yeye kazi yake ni kuwawezesha tu wale wenye ugomvi au wenye mgogoro waweze kuongea, alafu wapate suluhu. Kwa hiyo tukielewa hii njia itatusaidia sana kwenye jamii zetu kutatua matatizo ambayo wakati mwingine tunaona yanakuja mahakamani, lakini kwa kweli kama watu wangepata fursa ya kufanya upatanishi wasingefika kwenye mahakama. Lakini cha msingi kabisa, ukiangalia umuhimu na malengo ya upatanishi, yale mahusiano lazima yabaki, tena yaboreke kuliko ni yalivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo utaona inaleta umoja, inaleta amani na utulivu. Kwa hiyo sasa mimi nitaelezea kwa kifupi, na ninagusa hili jambo linatamka kutoka, tumemsikia kwenye video tuliona Bwana Eric anapoeleza na malengo ya kutumia njia hii katika kutatua migogoro. Kwanza kuna lile Millennium Goal, inaitwaje kwa Kiswahili? Millennium Goal.
Sustain kwa Kiswahili ya maendeleo, malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa.
Sustainable Development Goal, malengo endelevu kidunia. Lakini kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nayo inasisitiza pale kunapotokea mgogoro, pamoja na kwamba mahakama ndio chombo cha mwisho cha kutatua mgogoro, lakini mahakama zizingatie misingi ya kutumia usuluhishi katika kutatua mgogoro. Na ndio maana hata sheria yetu ikaja kufanyiwa marekebisho, inaruhusu hatua ya mgogoro ya hatua ya usuluhishi nje ya mahakama na ndani ya mahakama. Kwa hiyo nyie mkielewa vizuri, mtakuwa ni nafasi kubwa sana ya kuzuia migogoro isifike mahakamani, na ikilazimika kuja mahakamani, basi kama hii kazi itakuwa inafanywa vizuri kule, hata huku mahakamani kazi itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo tuna usuluhishi una hatua zake. Kwanza, usuluhishi ni utaratibu ambapo mtu wa tatu anakaa na wenye mgogoro, anawasaidia kutatua mgogoro wao. Hiyo ndio maana rahisi ya usuluhishi au upatanishi. Kwa hiyo ukiangalia hii njia dunia nzima wameifanya, na kizuri zaidi, huu utaratibu wakati ule wa enzi za mababu zetu kabla hatujatawaliwa, ndio utaratibu walikuwa wanatumia kufanya usuluhishi kwenye matatizo yanayojitokeza kwenye jamii. Lakini walipokuja